Mheshimiwa Senyamule ameyasema hayo wakati alipofanya ziara yake ya kutembelea sehemu mbalimbali zenye vivutio ikiwemo pori la akiba la Mkungunero, ambapo alipata nafasi ya kushuhudia baadhi ya wanyama katika pori hilo wakiwemo twiga na tembo.
Nianze kwanza kutoa wito kwa Wanadodoma. Dodoma ziko taasisi nyingi, wako makundi mbalimbali ya watu, wizara mbalimbali ziko pale, taasisi za serikali zote, makao makuu na za mkoa ziko hapo. Wote tukiamua kutembelea mbuga hizi za Dodoma, kwa kweli tutafanya ni utalii wa kutosha na tutawavutia wenzetu walio nje ya Dodoma pia kuja kuziona. Wanasema msiba unaanza na wenyewe, tuanze sisi wana Dodoma, tuje tufurahie utalii. Na nitoe wito, ningetamani tuwekeane zamu kila wiki. Leo wanaenda TARURA, wiki ijayo wanaenda UDOM, wiki nyingine wanaenda kanisa, wiki inayofuata taasisi nyingine labda ya Kiislamu na makundi ya namna hiyo. Mfano utalii wa wanyama ni unatunzwa. Ili utunzwe, tusiingize mifugo, tusiingie kudhuru wanyama, ili tuendelee kuwaenzi Mwenyezi Mungu ametupa, lakini ni uchumi mkubwa sana tukiweza kuutumia vizuri, utakuwa na matokeo kwa vijiji vyote vinavyozunguka, vivutio vyote vya utalii, lakini kwa mkoa wetu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Niwakaribishe sana Pori la Akiba Mkungunero, niwakaribishe sana vivutio vyote vya mkoa wa Dodoma, na sisi Dodoma tunasema ni fahari ya Watanzania kwa sababu utalii utaopata Dodoma haufanani na mahali pengine.
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma aliambatana na wakuu wa wilaya za Dodoma akiwemo mkuu wa wilaya ya Kondoa Hamisi Mkenachi pamoja na mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Sofia Kizigo, ambao nao walikuwa na haya kuzungumza baada ya ziara hiyo.
Kwenye pori hili la Mkungunero mnyama ambaye hayupo ni kifaru peke yake. Kwa hiyo tuna sehemu nzuri kwa ajili ya kuja kupumzika, kufanya utalii wa ndani na hata watu wa nje ya nchi kuja kufanya utalii na wawekezaji kuja kuwekeza sehemu hii. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya ya Mpwapwa ambayo ipo ndani ya mkoa wa Dodoma, sasa nina kazi ya kuhakikisha navutia wawekezaji lakini na watu wengine wote mje mfanye utalii wa ndani katika pori letu la akiba la Mkungunero.
Na kwa kuwa pori la akiba la Mkungunero zamani lilikuwa ni pori tengefu ambalo halikuruhusu shughuli za kitalii, sasa hivi linatakiwa lipewe mileage kubwa kwa maana ya kutangazwa, na likiunganishwa na Tarangire ambao ni TANAPA ambao tayari wako juu kwenye matangazo, basi ni rahisi Mkungunero kufahamika na Watanzania waliokuwa wengi, lakini pia na wageni kuja kutembelea katika mbuga yetu ya Mkungunero. Sisi kama Dodoma, kauli mbiu yetu ni kwamba tunaipeleka Dodoma kwenye ulimwengu na tunaleta ulimwengu Dodoma.
Fredi Cheti, Dodoma TV.